Itatoa Ruto. Hizi tu. Kwa hivyo chukua tu hii. Hiyo mada ya wabunge, Mr. Speaker, mimi nataka nikuwe very clear. Na ndio kwa maana mimi nawaambia hii Kenya, uongozi ya Nilote ni mzuri kushinda ya Bantu. Wakati Moi alikuwa president, Moi ni Nilote. Wakati Moi alikuwa president, kampuni zote za kusiaga majani chai pale Western zote zilikuwa zinafanya kazi. Mpaka ukilikuwa ukienda Western ulikuwa unapata kwa barabara miwa zimemwagika. Wanaume walikuwa waendi shule, walikuwa wanasanya hiyo miwa wanapeleka kwa factory wanapata pesa. Ukiangalia vijana wenye walizaliwa hiyo enzi, ukina Nuru Okanga, hawakusoma juu ya hiyo. Mr. Speaker. Mr. Speaker, hiyo wakati pesa ilikuwa kwa wakati wa Nilote. Mr. Speaker, Bantu akaingia, huyu Kibaki. Bantu kuingia kwa kiti, ndio tukaona Mumias ikaanguka na tukaona Mumias sukari inatolewa Uganda inawekwa kwa paketi ya Mumias hapa Kenya, kwa sababu huyu Mkikuyu ni mfanyibiashara. Mfanyibiashara anataka kitu cheap, anaendea sukari cheap Uganda, anakuja na pack kwa Mumias nini packet ya Mumias anauza in the cheap price. Lakini Moi alikuwa anasiaga miwa hapa, Waluo walikuwa na wanalima miwa. Sasa hivi wale wote walikuwa wanalima miwa ndio hawa wametoroka nyumbani, wamekuja hapa. Mr. Speaker, and that's why nawaambia uongozi ya Nilote ni mzuri, msupport Nilote, msupport Ruto 2027. Mr. Speaker, tukatoka hapo tukakuja kwa Uhuru Kenyatta, Bantu. Uhuru Kenyatta tukaona gari hii manyanga hii inabeba watu ikipeleka town, imekwama kwa petrol station, mafuta hakuna. Tukiuliza tunaambiwa vita iko Ukraine. Hiyo ni Bantu. Nataka tu msikie. Ndio tukaona unga iko kwa supermarket. Unga moja ni 205 na unaambiwa buy one only. Ulikuwa unatafuta rafiki ndio uende ufanye shopping ya unga supermarket. Hiyo ni Bantu. Nilote akaingia. William Samoei Ruto Dhiambo. Saa hii unga imetoka kwa 205. Saa hii unga imeletwa, lakini unga iko na tofauti. Kuna unga ya maskini hii ya 95, hii ya 95 bob, hii yenye watu wenye walichagua Ruto wanakula hiyo, watu wa mlima. Hii watu wa koti kubwa, hii unga ya nguruwe iko ya 95. Mr. Speaker, wenye wanafaa kulia bei ya unga hii Kenya ni Wajaluo, kwa sababu sisi tunakula hostel na tunakula kafadhali, na moja ni 350 tatuli. Lakini hao wenye walichagua Ruto wanakula unga ya nguruwe ya 95 na ndio wanalia Ngai wadhani, Ngai wadhani. Order, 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 order. Order, order, order.
Mr. Speaker, mimi nakuanga offended sana hapa, nimeshindwa kuvumilia tena. Mimi siwezi kaa kwa hii bunge unaita watu wa mlima ati wanakula chakula ya nguruwe. Wewe umekaa tu hapa, wewe umekaa hapa ati wewe ni speaker bado unacheka. So mimi nakuja kudhalilisha watu 8, watu 42.8 million wa hii mlima hapa. Nakuja kuwadhalilisha. Mimi nasema hivi Mr. Speaker. Kama utako nini hapa, huyu jamaa mimi nitampeleka kwa NCIC kwa sababu pia walikuwa hapa wakasema tuache ukabila hapa. So mimi nikiitwa nguruwe Mr. Speaker, mimi si nguruwe.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, nime withdraw kuita mtu nguruwe, lakini kusema tu kweli, unga cheap inakuanga ya nini? Nyinyi ndio mmesema, si mimi. Mr. Speaker, ukiangalia mwenye ananiuliza hiyo swali, huyu ni mtu anaweza nunua kafagara kweli? Mr. Speaker, anaweza? Si ananunua hiyo ya nguruwe? Sasa nikisema hivyo ati ni mbaya. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie saa hii William Samoei Ruto amerahisisha maneno. Wenye wanafaa kulia mambo ya uchumi ni Wajaluo. Na tuli Mr. Speaker, mada ingine nataka kuongelea ni mada ambayo inasema ati nani atoa Ruto. Mr. Speaker, hii Kenya saa hii, kwa sababu gani mimi na support serikali yenye sikuchagua? Ni kitu moja. Mr. Speaker, hiyo miaka yote hao watu wa Mlima Kenya wametuvutia chini sana na wametufinyilia. Saa hii mimi kama Mjaluo niko na uhuru. Na si Wajaluo si ni werevu wenye wako hapa, ni werevu sana. Umeona vile raundi tumejipanga. Tumebeba double charge. Kuna wenye tumetuma, kuna wezi tumetuma. Waizi.
Waende washike Sifuna na ukina Rigathi Gachagua na ukina Fred Matiang'i, wawadanganye wako na wao. Fred Matiang'i na Rigathi Gachagua wakishinda, Wajaluo kwa serikali, wakina Babu Owino, wakina Riek Tibim, wakina Songa Songa na Kenyatta na hawa. Hii Yesu lawyer hii. Pastor mwenye amefukuzwa ya kula sadaka. Hao tumetuma washike Rigathi Gachagua. Pia sisi Mr. Speaker, raundi tumejipanga. Sisi hata sasa hivi nikipiga TikTok hapa, mimi hata nikipiga TikTok hapa sasa hivi Mr. Speaker, ikifika usiku saa 3 napigia John Mbadi. Namuuliza ushuru ya Wakikuyu imefika ngapi? Ananiambia kwa sababu pesa sasa inalala kwetu. Kwa hivyo sasa hakuna Mjaluo hana kazi. Hata kama uko hapa na unajua tu kufunga waya, enda Siaya, kazi iko huko. Nani anapea watu kazi? Opiyo Wandayi. Saa hii stima inawaka Nyanza mpaka ndani ya mahindi. Wewe bado umekaa hapa unasema one term. One term ya mama yako. Mimi nataka
Order, order, order. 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 Order, members, order. Umejua kila mtu ako na haki ya kusupport kila mahali.
Yeah.
So wacha kutusi mtu kama hujasema, lakini wacha kuongea mambo ya madharau. Ongea vitu ambayo ina make sense.
Mimi nataka kusema hivi.
Kama rais.
Hao wenye wanatuambia one term, end game yenu ni wapi? Mnataka kutuambia tena si kama Wajaluo, twende tupigie tena wenye wamekuwa wakituzuia kuingia kwa serikali. Mimi nilisema raundi hii si anaenda kupigia Ruto, ninampenda sana. Mimi hakuna kitu Ruto amenifanyia inaweza mpenda. Hakuna. Mimi naenda kupigia Ruto kuzuia wenye wamekuwa wakinizuia nisiingie kwa serikali. Na ninawajua ni watu wa koti kubwa. Na ndio kwa maana ninamalizia nikisema, Raundi William Samoei Ruto tunaenda kumtangaza Migingo Island.
Sawa, sawa, sawa.
Kama hujui kuswim usikuje kwetu. Ukisema tu gai mwadhani kwa maji.